Aidha, sisi tuliobahatika kufanya kazi chini yake ni mashahidi wa jambo hilo. Pamoja na upole huo, alikuwa ni kiongozi mchapakazi anayependa kujifunza kutoka kwa wafuasi wake. Kitaaluma, marehemu Elias John Kwandikwa alikuwa ni mhasibu, lakini kutokana na usikivu wake na moyo wake wa kupenda kujifunza, kwa muda mchache aliofanya kazi kama waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, aliweza kujifunza mambo mengi ya kijeshi, na kwa kuonesha ubobezi katika masuala hayo ya kijeshi licha ya yeye kuwa mhasibu. Mheshimiwa Rais na waombolezaji wenzangu, upekee mwingine wa marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa ni aina ya kiongozi asiyependa kutumia muda mwingi akiwa ofisini. Alipenda zaidi kuwatembelea maafisa na askari katika maeneo yao ya kazi ili aweze kujionea hali halisi ya zana, vifaa, mazingira ya kufanyia kazi na ustawi wa wanajeshi. Mfano mmoja wa hili ni pale alipoamua kutembelea makao makuu ya kamandi zote, jeshi la nchi kavu, jeshi la anga na jeshi la wanamaji, siku chache tu baada ya uteuzi wake, kwa nia hiyo hiyo ya kutaka kujionea hali halisi badala ya kusubiri taarifa aletewe ofisini, na aliendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine. Si wale waliokuwa wakifanya kazi tu, aliweza kuwatembelea hata wastaafu wetu. Nakumbuka amewatembelea wakuu wa majeshi wastaafu, amemtembelea General Msuguri kule Butiama, akamtembelea General Sarakikya kule Arusha Arumeru, akamtembelea General Mboma hapa Dar es Salaam, General Waitara na General Mwamnyange. Nia kubwa ilikuwa ni kufahamu, kuelewa maisha yao baada ya kustaafu, changamoto wanazokutana nazo na kuona namna gani anaweza akawasaidia katika kustaafu wao kwao. Kweli alitutia faraja kubwa sisi tulioko kazini, na tukawa tuna imani kwamba hata tukistaafu basi tutakuwa naye pamoja. Ziara hizo zilimwezesha kujionea hali halisi, hasa sisi tulioko kazini, na alijitahidi kuzitafutia ufumbuzi changamoto alizojionea mwenyewe, na pia zile ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake aliziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania litamkumbuka marehemu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kwa jitihada zake za ndani za kupunguza nakisi ya bajeti hususan katika huduma ya afya kwa wanajeshi, ambapo alisimamia kwa ukaribu uendeshaji wa mfuko wa huduma ya afya jeshini. Katika hali ya kawaida ni nadra sana kuwapata binadamu wenye sifa adhimu kama alizokuwa nazo marehemu Elias John Kwandikwa. Na katika muktadha huo, inapotokea tumeondokewa na mtu mwenye sifa hizo, sio tu kwamba inatuhuzunisha, lakini pia inakuwa ni vigumu kukubaliana na hali hiyo. Hata hivyo, Ni wajibu wetu sote kuyaendeleza yale aliyoyapigania kwa mustakabali wa ulinzi na usalama wa nchi yetu. Sisi ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutaendelea kumkumbuka kutokana na moyo wake wa uzalendo na mchango wake mkubwa katika kuboresha ustawi wa maafisa, askari na watumishi wa umma pamoja na zana zetu tunazozitumia ili kuimarisha ulinzi wa nchi yetu.